Haya kijana, hebu nyorosha mkono kidogo.
Naam daktari.
Kuna kitu unaona?
Daktari, ni mkono wangu. Naona mkono wangu.
Haoni kitu chochote?
Sioni daktari.
Unajua hauna nguvu ya kuona wewe, hauna nguvu.
Ha?
Kuna pesa naona ulikuja nayo.
Kweli daktari, nilikuja na pesa na zilikuwa kwa bag.
Kwa bagi
Exactly daktari, zilikuwa kwa bag pamoja na dokumenti zangu. Umeona hiyo eh?
nimeona, na naona ni kama kuna zingine zimeshatumika. Ulikuja na
Ngoja daktari, ngoja. Pesa zangu ametumia pia hizi.
ametumia zingine, lakini zingine ziko.
Sasa daktari, ni ngapi? Ni ngapi ziko? Niambie ni ngapi ziko?
1.1 million.
Ametumia 400,000.
Kwani zilikuwa 1.5 na zilikuwa kwa dollars ama?
1.5 million. Yes. Zilikuwa in terms of dollar. Ametumia 400,000 daktari, 400,000.
Ametumia, ametumia,
Hai.
ametumia. Sasa unajua ametumia vile ametumia pesa, siwezi sema amesaidia nayo watu wengi sana, siwezi sema.
Daktari, daktari, daktari nisaidie. Asije akatumia hizo zingine pia zenye nisaidie daktari.
Nitakusaidia, nitakusaidia. Sasa unajua zenye zimebaki zimefungwa mahali, amezifunga mahali, passport yako, kila kitu amefunga.
Daktari amefunga kwa nini?
Hataki arudi huko, ndio maana amefunga hizo pesa zako, usirudi huko.
Oh.
Anataka usahau na kila kitu, anataka wewe usahau na kila
So hataki. Hey.
Kwani jamani nilikuwa nina date nani?
kitu,
Nilikuwa na date shetani.
lakini usijali,
Daktari, nyumba yangu daktari, pia nyumba yangu ako nayo. Nyumba yangu nayo pia utani
hizo zote ziko, nitakurudishia kila kitu, hizo ziko, ziko,
mpaka shamba. Daktari nisaidie. Mimi ukinisaidia daktari, kusema ukweli nitashukuru.
nitakusaidia. Mimi nitakusaidia pia, nitakusaidia uangalie vile unaweza rudi huko, kisha tengeneza kila kitu, unaona, nitakusaidia kila kitu.
Na kama Na nikirudi daktari, mimi kusema ule ukweli, mambo na wasichana kwa sasa mimi ninaacha, kwa sababu hili jambo lenye limenitokea daktari sitaki linirudie tena.
Usiogope, unaona, nikishakusaidia usiogope, unakuwa tu free, kila kitu itakuwa sawa. Ukishakuja kwa daktari Ouma, mimi nitakusaidia. Hata ukirudi huko sasa, mambo zako zitakuwa kila kitu, kisharudi mambo zako zitakuwa ziko fresh, kuna kila kitu nitakusumbua tena.
Mi daktari nitashukuru pia ukinikinga pia mimi nisije nikapatana na mwanamke mwingine kama huyu tena. Nitashukuru nikishapata vitu zangu pia mimi unitengeneze daktari, nisipatane na mashetani kama haya tena.
Sasa nataka nikusaidie, nikukinge, urudi kama kila kitu iko sawa,
Tafadhali. Hivyo ndo ninataka daktari.
na kila kitu itakuwa wazi leo.
Asante daktari, nitashukuru.
Nitakusaidia, kila kitu itakuwa wazi.
Nitashukuru. Nitashukuru.
Unaona, mimi nasaidia kila mtu, hata ukuwe uko wapi.
Nitashukuru.
Vile nataka kusaidia huyo kijana, mtu yote ambaye unanisikiza, mimi ni daktari Ouma, nitasaidia everybody, hata ukuwe uko wapi, nitakusaidia. Sasa kwa leo, saidia huyo kijana wangu arudishiwe mali, passport zake, pesa zake, shamba, magari,
Yaani mtu anatumia 400 daktari.
nitamtengeneza vizuri.
400,000.
Usijali, usijali, hiyo kila kitu itarudi,
Ai.
nitakusaidia.
Daktari, tuharakishe zirudi kabla hajatumia hizo zingine. Maanake umesema ashazifunga. Ni kama alikuwa anataka
Ashazifunga,
Ama daktari pia wewe si uone venye unaweza fanya hizo pesa asiendelee kutumia maybe.
nizisahau.
ndio maana nimeamua leo tamsaidia hizo pesa ambaye zimefungwa mahali hizo atazipata, hizo zitarudi. Unaona? I mean, unaniona vizuri ama unaona kama unaona nafanya nini?
Naona daktari.
Unaona nafanya nini? Hiyo sasa pesa saizi vile nafanya hivi, natengeneza zile pesa nazifunga penye ziko. Sasa yeye akienda pale juu najua ataenda kuziangalia. Unaona, kwa sasa ataenda kuziangalia, nazitoa pale naziweka mahali pengine. Unanipata? Sasa akienda pale atazipata.
Ndio daktari.
Ndio maana najua ataenda. Unaona, juu amezifunga kwa mganga.
Nitashukuru.
Unajua yeye pia time yenye anaenda kwa mganga, mganga pia anamwambia bwanako kuna vile ameanza kutembea. Unaona?
Ndio.
Ameanza kutembea, ameanza kuenda kwa daktari. Mwanamke wako ako na mganga. Sasa unajua time yenye ameenda kwa mganga, mganga anamwambia
Ako na mganga.
ako na mganga.
Hey, hizi ni pesa zangu zenye zinaendewa mpaka kwa mganga jamani.
Ndio maana nataka kufunge vile amekufunga, usirudi mahali penye ulikuwa na usahau na kila kitu yako.
Hey.
Ndio maana mimi pia nataka nifanye miujiza, zile hela zako penye ziko nizitoe pale niweke pale pengine. Juu saizi anaenda kwa mganga.
Hey.
Na akienda kwa mganga, mganga anaenda kumwambia bwanako alienda kwa daktari. Unaona? Sasa inabidi mimi pia nifanye nguvu zangu nikusaidie. Na vile pia watu ambaye nadhania mnatusikiza ama mnaniona, mkae makini sana na mali zenyu, na mbaye sana wasichana ambaye mna date. Mtu anaweza kudanganya na ako mbali ama kudanganya na karibu. Unaweza suka kumbe unasaidia mwanamke wako ambaye unapenda na kumbe anasaidia mwanamume mwingine. Wewe kazi yako tu ni kutuma vile ambaye unaona kijana yetu alikuwa anatuma hela na zinatoka zinaenda mahali. Sasa nyinyi pia nawapea advice. Usikue trust mtu sana kama hujamjua vizuri. Kijana, hata kwanza nimekumbuka, huyo mwanamke wako ulikuwa unajua kwao
Kwao daktari nilikuwa najua.
vizuri?
Wazazi wake nilikuwa nawajua.
Sasa inamaanisha hizi vitu ambaye alikuwa anafanya mamake anajua hizi vitu zenye amekufanyia.
Hapo ndo sijui, maana sijazungumza na wazazi wake.
Juu kama ulikuwa unajua inamaanisha ulikuwa na mamake karibu.
Mamake tulikuwa tunaongea mara moja moja.
Vile umerudi saizi, umerudi, mamake anajua huko?
Hata wazazi wake mwenyewe. Unajua huyu jamaa alikuwa anasaidia wazazi wake.
Na mbona tena nikiangalia, unajua nilikwambia mimi bado nakurudia. Mimi ni daktari na mimi naona vitu mbali. Mbona naona ni kama wazazi wanakulilia sana. Wazazi wako wanakulilia sana ambaye wakusaidia huko na hela. Mbona wanakulilia sana?
Daktari, kusema ukweli nilifanya makosa na nakubali nilifanya makosa. Nilikuwa ni kama haya mambo ya mganga, maanake umetaja mganga, huyu mwanamke ni kama alianza kitambo.
Juu
Akanifunga labda nikasahau mpaka wazazi wangu.
naona kuna kitu naona kidogo tu. Naona ni kama kitambo ulikuwa unasaidia mamako.
Ndio.
Si ndio? Vile mlipatana na yeye hivi ulikuwa unasaidia mamako. Lakini kuna siku moja ulikuwa umeenda kazini. Kama bado hujatoka hapa Kenya. Ulikuwa umeenda kazini.
Ndio.
Kurudi ulimkosa. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Unaweza kumbuka ilikuwa Saturday kitu saa 10 mchana. Unaweza kumbuka?
Nakumbuka daktari, ni ukweli.
Vile alirudi na chakula akibeba.
Ndio. Akaniambia ni surprise.
Unaweza kumbuka? Kutoka hapo ndio ulianza kuchanganyikiwa.
Ha.
Kidogo mapenzi kwa mingi.
Ha. Mi daktari niliambiwa ni surprise. Maki aliniletea chakula kenye ninapenda. Daktari, na pia nilikuwa naomba uniangalie mtoto naye ni wa nani daktari?
Mtoto, mambo ya mtoto saizi nitakusaidia, lakini sio saizi. Kwa saizi bado nataka nikurudishie vitu zako kwanza.
Ndio. Ndio.
Unaona? Mambo ikuwe sawa kwanza. Lakini kitu pia unajua inafaa ujue machozi ya mama pia inaweza kukufuata. Unanipata?
Ndio.
Na kwa hayo zote huyo mwanamke wako atakuja hapa.
Atakuja hapa.
Atakuja hapa.
Daktari atakujaje hapa?
Wewe usijali. Umesikia naitwa nani?
Daktari.
Yes. Sasa daktari atafanya miujiza zake, utamuona.
So daktari tumungoje hapa, anakuja hapa sasa.
Anakuja hapa. Vile atakuja msijali. Lakini atakuja hapa. Anakuja hapa.
Sawa daktari.
Anakuja hapa sasa hii kwenye tuko.
Anakuja hapa saa hii.
Anajua kwenye tu kama ni wewe unam.
Mimi ndio nitamleta.
Okay.
Kwa free kwa na yeye ama unaweza ogopa?
Daktari mlete. Ni sawa.
Tukiwa na wewe daktari tukuogopi. Hatuogopi kitu yote.
Hatuogopi.
Nadhani unaweza ogopa.
Mlete.
Atakuja na anakuja saa hizi.
Sasa hii.
Ama kuna tatizo yote?